Leo tumepata nafasi ya kutembelea shule ya Buigiri School for the Blind. Lengo likuwa ni kuwahamasisha wanafunzi kusoma masomo ya sayansi na hisabati. Wizara imeona kwamba kuna gap katika fani hii. Wizara imeona kuna umuhimu wa kuhamasisha wanafunzi katika ngazi ya awali kupenda masomo ya sayansi na hisabati, hususan ukizingatia kwamba serikali sasa hivi imeweka sheria shirikishi kwa makundi haya maalum. Mathalan, sheria ya ununuzi wa umma sasa hivi imetenga asilimia kwenye ile asilimia 30 ya makundi maalum wapo walemavu, wanawake, vijana na wazee. Hivyo basi kundi la walemavu ni kundi muhimu ambalo nafasi yao ipo, lakini wasipoanza kuhamasisha katika ngazi ya awali, ile nafasi kule juu inakuwa haina watu. Hivyo serikali imeona kuna haja ya kuja kuhamasisha kundi ambalo hili limesahaulika kupenda masomo ya sayansi ili kuweza kutumia fursa ambazo serikali zimewekea katika yale manunuzi ya umma. Na kwa kulifikia hilo, leo tumefika shule yetu hii ya Buigiri School for the Blind. Tumeleta vifaa ambavyo vitawasaidia wanafunzi kuweka ile ndoto, kuweka hamasa kupenda masomo ya sayansi. Hivi vifaa ni vifaa muhimu ambavyo vitamsaidia mwanafunzi kujenga picha ya masomo ya sayansi yanayofanyika, experiment zinazofanyika na jinsi mambo yanavyokuwa katika fani hii ya sayansi.
Shule hii ilianzishwa mwaka 1950 ikiongozwa na kuendeshwa na kanisa Anglikana, lakini baada ya uhuru wa nchi yetu mwaka 1961 serikali iliona umuhimu wa shule hii ikaamua kushirikiana na kanisa. Shule hii ilikuwa inatoa elimu kwa wasioona, lakini baada ya serikali kuona umuhimu wa shule hii wakaanzisha elimu jumuishi, kwa maana kwamba wanaoona na wasioona wanasoma shule moja. Kwa sasa shule ina jumla ya wanafunzi 112 katika mchanganyiko wa makundi matatu: wanaoona, wasioona kabisa na wenye uoni hafifu pamoja na wenye ulemavu wa ngozi. Lakini pia shule hii pamoja na kutoa elimu hiyo jumuishi inafundisha elimu ya dini na inao walimu wasiopungua 27, lakini watumishi wengine wasaidizi wa walimu ukiwajumlisha nafika 42. Tunashukuru Mungu tunafanya vizuri. Changamoto zipo, lakini nianze na mafanikio. Kitaaluma tunafanya vizuri kwa 100%. Ni karibia miaka 10 mfululizo shule yetu imekuwa ikifaulisha wanafunzi wote wa darasa la saba. Lakini pia pamoja na kufaulisha wanafunzi wa darasa la saba, darasa la nne pia wanafaulu wote kwenda darasa la tano. Mfano mzuri mwaka huu tulikuwa na wanafunzi 18 wote wamefaulu na tumepata daraja la B. Pamoja na kuipongeza na kuishukuru, naomba watuongezee ruzuku walau watuwekee na bajeti, mbali na kuweka bajeti fungu la chakula, watuwekee bajeti basi walau ya kukarabati miundombinu, lakini pia bili za maji na umeme, lakini pia na pamoja na matibabu. Sasa hayo wakiyaweka kwamba waweke fungu tofauti na fungu la chakula, kwamba hii tunaituma kwa ajili ya chakula peke yake, lakini hii ni kwa ajili ya maji, bili za maji, umeme, lakini kwa ajili ya matibabu. Lakini ikiwezekana wajaribu basi kutuondolea bili za maji kwa shule maalum kama hizi, kwa sababu sisi kwa mfano shule yetu tumewekewa prepaid. Sasa prepaid kwa maana kama luku ya umeme, unaanza maji yakaisha wakati huo ruzuku hatujaingiziwa ya serikali, kwa hiyo unapata shida. Tunatumia visima vyetu ambavyo havitoi maji ya kutosha. Kwa hiyo tunajikuta kwamba baada ya kutumia maji katika hali ya kawaida tunaanza kujibana. Wakati mwingine watoto tunawalazimisha wapige, yani waoshe uso tu kwa sababu maji ni machache, tayari tumeishiwa luku kwenye prepaid ambayo tunatakiwa tulipe ndio tupate maji. Kwa hiyo tunapata shida, wakati mwingine tunashindwa kumwagilia miti kwa ajili ya ustawi wa mazingira yetu. Kwa hiyo wito wangu ni huo, tukiongezea serikali na serikali bajeti kidogo ambayo itahusu maeneo hayo, tutashukuru sana. Lakini pia tunaomba wadau wengine walisikia hili waje watembelee shule yetu, tushare hizi changamoto.
Vitu hivi tumevipata muda mrefu uliopita, lakini sasa hivi tumevipata, vinatusaidia na vitaendelea kutusaidia sana. Nyie kwa mnaona ni vidogo sana, lakini Mungu yeye anajua ni vikubwa ama ni vidogo, lakini kwa mimi ninavyoona ni vikubwa sana. Lakini pia nashukuru sana serikali. Serikali inatoa mchango mkubwa, inatujali sana sisi wenye mahitaji maalum. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua inatujali kiasi gani, lakini niwaombe tu kama kuna wadau wengine wanakuja kutujali waweze kuleta vitu kama hivi mlivyotuletea hivi leo, ili tuweze kuipenda sayansi na hisabati kuliko masomo mengine. Naamini tutayapenda sana na naahidi Tutajifunza, tutasoma kwa bidii. Mimi mwenyewe natamani sana kuwa mhandisi wa ujenzi wa majengo. Naamini Mwenyezi Mungu atanibariki, nitatimiza ndoto yangu.